Yes, leo tuko na msanii Baba Levo, msanii wa Bongo Flava ambaye siku ya leo ametangazwa kama balozi mpya wa duka ambalo limekuwa likifanya uuzaji wa bidhaa za kielektroniki. Baba Levo ambaye pia ametoa nafasi kwa watangazaji pamoja na wasanii kuweza kwenda kupata ofa katika duka hilo, ambapo kwa mujibu wake yeye anaeleza kwamba imetokana na yeye, hivyo watangazaji wataweza kununua vifaa kwa mkopo, lakini pia wasanii wataweza kupunguziwa kwa punguzo kubwa. Na anasema ametumia fursa hii kwa sababu pia yeye yupo kwenye hiyo hiyo tasnia. Si hivyo tu, amezungumza mambo mengi, kingine amemwongelea Harmonize, akaongelea na maisha ya muziki wake pamoja na vitu vingine mbalimbali. Kwa sasa nikukaribishe akusikia namna ambavyo alivyozungumza baada ya kutambulishwa kama balozi mpya.
Na nikiwakumbusha tu kidogo, Album Mega Store ndio watu wa kwanza kunipeleka mimi Dubai. Nilikuwa sijawahi kukanyaga Dubai, sipajui Dubai, lakini uongozi wa Album Mega Store ulinipa nafasi nikaenda Dubai, nikaenjoy kwa mara ya kwanza. Ile nilikuwa na posti na mapazia yanafunguka na nini, kila kitu ni wao ndo walinipeleka for the first time. Lakini hiyo yote ilikuwa katika mambo ya kunitengeneza ili baadaye nije kuwa brand ambassador wao. Na nataka leo niwaambieni vitu ambavyo mlikuwa mvijui ambavyo vipo ndani ya Alban Mega Store. Cha kwanza, Alban Mega Store ndio sehemu pekee ambapo ukitaka simu original, narudia tena, ukitaka simu original utaipata Alban Mega Store. Ukitaka laptop original utaipata Alban Mega Store. Ukitaka game PS5 original, inazungumzia original kwa sababu najua kuna baadhi ya PS5 unaweza ukainunua ukaenda kuiwasha wakati inawaka ikakuandikia PS4, kwa sababu ni watu wametengeneza, wamechukua jumba la PS5 lakini ndani wameweka utumbo ambao sio wa PS5. So hapa kwetu ndio sehemu pekee utapata vifaa vya kielektroniki original, simu, laptop, speaker, Bluetooth speaker za JBL na kompyuta zote aina zote kuanzia Mac yale makubwa mpaka MacBook zile za kufunguka, au sio bwana? Zote unazipata hapa Alban Mega Store na ni original. Na kwa sababu ni original, ndio maana sisi tukikupa kifaa chetu tunakupa na warranty ya kuhakikisha mwaka mzima unatumia bila kuwa na wasiwasi wowote. Kikichemka au kikianza kustaki utaturudishia, tutakupa kingine. Na tangu tumetoa warranty hakuna mtu ambaye ameshawahi kurudisha hapa kwamba bana kifaa chenu mlichoniuzia kina matatizo haya na haya na haya. So najivunia sana leo hii kuvishwa taji la kuwa brand ambassador wa Alban Mega Store, kwa sababu kiuhakika nitakuwa natangaza bidhaa ambazo hazina longolongo ya aina yoyote. Na kupitia mkutano huu wa waandishi wa habari, angalieni kitu ambacho naenda kutangaza. Kampuni zote ambazo sisi tunaamini ni corporate. Kwa mfano Wasafi kwa Diamond Platnumz, au sio bana? Au Clouds FM, au EFM kwa Majizo, au tunasema Times FM, au ITV, au DSTV, au tunasema kampuni zote ambazo kiuhalisia zinajulikana na tunaamini sisi ni corporate, wafanyakazi wake wote wanao nafasi ya kutumia iPhone 14 kwa kuja kuchukua hapa Alban Mega Store, na watalipa kidogo kidogo kwa kutumia salary yao, mishahara yao ambao wanapokea katika haya makampuni. Iwe ni unafanya kazi kwenye mtandao wa simu, uwe unafanya kazi kwenye kampuni ya TV, radio na sehemu zingine tofauti, benki kwa mfano CRDB, NMB, NBC, unayo nafasi ya kutumia iPhone 14 kwa kulipa kidogo kidogo. Sisi tukisema kidogo kidogo tunamaanisha kwa sababu sisi tuna mzigo wa kutosha na hatuna njaa. Tunaweza tukaamua wewe ukachukua iPhone 14 na kila mwezi ukawa tulipa laki tatu tatu tu au laki mbili mbili, lakini simu ukabaki nayo, lakini sisi tukapata mkataba kutoka kwenye kampuni yako kwa HR, akatuambia bana, huyu ni mfanyakazi wetu, mpeni atalipa laki mbili mbili. Kwa hiyo swala la kutumia iPhone 14, iPhone 13, iPhone 12 sio swala la kwamba mtu awe tajiri, ni unatakiwa tu uwe unafanya kazi kwenye kampuni ambazo ni corporate.
Kupitia Silent Ocean mmefanya kazi nzuri na kila mtu anaifahamu, mmetumia nguvu zenu sana. Watu wanapenda ile the way jinsi ambavyo mnafanya ile mwiba.
Yeah.
Kwa nini mmeacha kufanya this time kila mtu anafanya kama solo?
Moja kati ya vitu kiuhalisia nimeona itakuja kuniletea ekaeka mimi ni kutokana na utendaji wake mwenyewe wa kazi. Yeye ana mfumo wake na mimi nina mfumo wangu.
So mimi naamini mfumo wangu ni bora na yeye anaamini mfumo wake ni bora. So tulipaswa tu connect kwa pamoja ili tuweze kufanya vitu kwa msingi wa kupata biashara zaidi. Lakini sasa imeshindwa kuwa connected. Kwa hiyo kama hivi vitu vimeshindikana, inashindikana kwa sababu yeye anaamini ni bora na mimi naamini ni bora.
Kwa nini inashindikana Baba Levo?
Umeona bana? So tulitakiwa tu connect huo ubora wetu. Lakini sasa kuja kuna ku connect, baadhi ya makampuni yanakuwa yana complain kutokana na mfumo wake yeye unavo wa utangazaji wa namna unavyo promote vitu na vitu kama hivyo. So that is, ukiangalia hata kwa mfano alienda Dodoma kupromote mabasi ya Shabiby. Ukiangalia mabasi ni VIP, unaenda kupromote kitu VIP alafu unagaragara chini. So ukiangalia ina maana tafsiri yake ni kwamba unafanya kama kile kitu ni cha watu wa ovyo. So ndio maana mimi nikaenda kumfundisha nikiwa nimevaa suti, nikamuonesha namna ya kupromote vitu VIP. Kuna vitu vya kupromote ukijigaragaza na kuna vitu vya kupromote ukiwa smart, kwa sababu namna unavyokuwa smart na watu wanazidi kutengeneza trust ya kampuni. So Shabiby alinipigia simu usiku kama saa 7 akaniambia panda ndege asubuhi njoo urekebishe hapa palipoharibika. Na mimi nilienda nikarekebisha.
So ulitumwa kwa ajili ya kurekebisha makosa yake.
Yes, so that is. So yeye hawezi kuelewa ili wala hataki. So kama hataki kuelewa, mimi siwezi kuharibikiwa kwa sababu yake yeye. So kwa sababu yeye mwenyewe kuna watu wanapenda vile anavyofanya. So ataendelea na hizo biashara zake, lakini huwezi kuja hapa Alban Mega Store ukajigaragaza, kwa sababu hapa sisi tunauza vitu original, hatujigaragazi. Sisi tunaelezea content ambazo mtu akisikiliza kichwa kitamkaa sawa sawa.
Ni rafiki, ni ndugu, lakini pia ni mtangazaji mwenzio. Labda mnakaga kama business partner, watu ambao mnafanya shughuli aina moja, na mmeamua kuipa jina kabisa Uchawa. Mnakaga mnashauriana tufanye nini, tuache nini?
Kwa sasa hivi kila mtu anafanya vitu vyake, kwa hiyo hatushauriani chochote.
Kwani mkataba na Silent Ocean ushaisha?
Silent Ocean wana namna ambayo tunafanya nao biashara na kila mtu alisaini mkataba wake Silent Ocean. So hatukusaini kama eti ni kikundi cha ujamaa, hapana. Kila mtu alisaini kutokana na powerful yake na namna ambavyo anaweza kupromote vitu. Umeona bana? Kwa sababu ukiangalia hata kwenye numbers, mimi I have 2.8 followers. Yeye ana milioni 1 na laki moja sio laki mbili. Kwa hiyo namzunguka karibia mara tatu. Kwa hiyo ina maana bado ni bwana mdogo. Namtengeneza akue na Mungu atamsaidia atapata riziki. Lakini kukaa hapana. Yeye anasemaga anamsikiza mke wake, amsikize mke wake, washauriane na mke wake.
Sawa. Jana Baba Levo uliposti video clip ya Harmonize akiwa Marekani na ukampongeza.
Yeah.
Ulimpongeza kitu alichokifanya, ujasiri, alifanya show kali, lakini watu wamekuja kuitem tofauti. Wameona kama unaleta unafiki hivi.
Yeah.
Kwa nini umeposti video ambayo watu hawajajaa na nini? Kulikuwa hakuna video nyingine tofauti ambayo ungeposti?
Moja kati ya vitu ambavyo watu wanatakiwa kujua, wanatakiwa kuona namna ambavyo msanii ana struggle kutengeneza jina lake. Wanatakiwa kuona namna ambavyo msanii anakutana na magumu, ili baadaye Harmonize akija kukaa akaa nakula raha zake, wasianze kuona kama huyo ametoka amepenetrate kirahisi rahisi. Unaenda Marekani kama vile show inakuwa haijajaa, unafanya kazi, ni mazingira magumu, au sio bwana? So tumezoea kuonesha upande wa raha tu. Ni vyema tuwaoneshe wasanii wanavyo struggle namna ya kuweza kutengeneza legacy, kutengeneza nafasi kimataifa. So that why nikapeleka video ya design hili. So kwa upande wangu mimi naamini kwamba Harmonize ni msanii mzuri na anajitahidi kwa namna yoyote aweze kupenya kimataifa. Hata kama inagoma, kitu pekee natakayeweza kumshauri kwa sasa hivi, akisaini mkataba wa show Marekani au Uingereza au Ujerumani, aweke sharti katika mkataba, aweke sharti kwamba sintofanya performance kama watu watakuwa chini ya 400. Hii itawafanya mapromota wafanye promotion kwa nguvu, wapush ili kuhakikisha wana make ile level ambayo msanii ameitaka. Lakini kama utachukua tu hela afu uachie wafanye wanavyofanya wenyewe, hawatafanya promotion ya hivyo wanavyofanya. Kwa mwisho wa siku wewe ndio utakuwa unaenda kule unapigia show watu ambao hawajajaa. Weka sharti kwenye mkataba, watu wakiwa chini ya 400 sito perform, inabidi warudishie watu hela zao. Kwa promoter atajua either atoe complimentary kwa watu 400 kwanza, And then ndio biashara iendelee au la. So that is wenzetu wa Nigeria ni wengi kule, umeona bana. Wenyewe wanajaa kutokana na wingi wao waliopo huko nje. Sisi ukusanye Marekani yote, Watanzania au Wakenya na Warundi na Wakongo ambao ndio wanajaa kwenye show zetu, kusanya Marekani yote hatufiki 10,000. Umeelewa vizuri? Na katika hao ambao hatufiki 10,000 wapo 3,571 hawataki kusikia mambo ya muziki wa Bongo Flava wala hawataki kusikia huo utoto. Wapo 1,700 ni watoto wadogo hawaruhusiwi kuingia kwenye maklabu. Kwa hiyo ukipiga hesabu unagundua wateja wako Marekani nzima wako 2613. Umeelewa vizuri? So kama usipoweka ana hiyo ni Marekani yote. Ina maana tafsiri yake ni bara la Marekani. Sasa ukifanya show Bongo uwe na magari yanatoa watu Burundi, Kongo, Kenya, wapi yanaleta hapa kuja kukuangalia wewe.
Sawa.
Kwa sababu ndio jinsi ilivyo. So waweke masharti, nawaambia wasanii na washauri, wekeni masharti kwenye mikataba yenu. Umeona bana, mimi nadhani Diamond Platnumz hilo analijua. Diamond kwa sasa hawezi kuperform kama promoter umefanya promotion ya ujinga ujinga ukategemea kwamba ataenda atafika ataimbia watu 17 kama inavyotokea kwa watu wengine. Akikuta hakuna, kwa sababu yeye atatuma timu yake itaenda ukumbini, hakuna watu ambao target ilivyofikia, anageuza ndege anarudi Dar es Salaam kuendelea na maisha yake mengine. That is the best.
Sawa, sawa Baba Levo hapo hapo. Kuna private clip pia ilikuwa inatembea. Hapo hapo naendelea hapo hapo. Kuna private clip ilikuwa inatembea ya Harmonize.
Yeah.
Alipigwa chupa jana wakati anatoka, kwa sababu alitoka kabla show haijaisha. Baadhi ya watu wakawa wanasikika pale pale, nadhani yule alikuwa ni Mkongo. Akawa anasema Zuchu alikuja hakujaza, lakini alifanya show hadi mwisho. Harmonize amekuja show hajajaza, katikati ya performance aliamua kutoka na kuondoka, na kuna video kabisa na gari yake inapigwa machupa na nini.
Yeah.
Unaona alichofanya ni sawa?
Moja kati ya vitu ambavyo vilitokea ambavyo mimi unajua mimi na ndugu zangu wengi sana Marekani. Story ambayo nilipata mimi ambayo haiko 100%, nadhani mwende mkafanya uchunguzi pia kuona kama ina ukweli au la. Show ya kwanza ilipofanyika, baada ya hapo aliamua kwenda kufanya kitu kinaitwa kama after party, ukumbi mwingine. Alipofika kwenye huo ukumbi mwingine hakukaa sana, umeona bana. Wakati anaondoka kwenye huo ukumbi mwingine, ndipo hapo ambapo machupa yalirushwa, sio kwenye ule ukumbi wa mwanzo ambapo alifanyia show. Wale watu walikuwepo mle, Harmonize aliperform vizuri, niliona alivua mpaka shati akiwasha moto, na hiyo that is the best. And then baada ya hapo watu wakaenda kwenye after party, and then kwenye after party hakukaa sana, alipotoka ndio akakutana na ile dhoruba ya kurushiwa machupa na nini. Nadhani kulikuwa na gari kama Range hivi ambayo alikuwa anaondoka nayo.
Kama V8 fulani.
So yes, kama V8, yes, yeah. So kiuhalisia hiyo yote inaonyesha namna ambavyo msanii anatengeneza njia yake kwa ugumu. Kwa lazima tumrespect Harmonize kwa kile ambacho anakifanya. Anapambana kwa namna moja au nyingine kuweza kupenetrate kwenye mabara ya wazungu kama Amerika na Europe. So sio kitu cha kubeza kwa upande wangu mimi, sio kitu cha kubeza, ni kitu ambacho tunapaswa kumpa moyo, anapaswa kuendelea kupambana kwa sababu it's a game. Ni game. So apambane, lakini pia hiyo inamuonyesha kwamba pia kwamba walomtangulia pia walipita hizo njia ngumu ambazo anapitia yeye. So na yeye pia inabidi awa respect hata walomtengeneza kina Diamond, kina nani, wote walipitia kwenye mazingira magumu kama hayo. Japo hawajafika kwenye ile key point ya juu kabisa, lakini ukiona unaona kwamba kidogo sasa hivi maisha yao ni mazuri.
Okay, Baba Levo, umezungumzia upande wa wasanii kuzingatia kwenye mikataba yao na mapromota. Hiyo ni kwa masharti la msanii kwenda kwa promota.
Yeah.
Wasanii wenyewe kwenye kutengeneza ukubwa kiasi ambacho akienda nchi kama Marekani asimpe tena shida promoter kupromote mpaka akafika mwisho.
Kosa la kutojaza show sio la msanii. Kosa la kutojaza show linaanzia kwa promoter. Kwanza chaguo. We promoter, kabla hujapeleka msanii sehemu lazima ufanye analysis kwanza, uende ukachunguze uone huyu msanii nikimleta hapa ana mashabiki na atajaza. Kwa hiyo ukileta msanii asipojaza, hilo sio kosa la msanii. Wewe ndio kufanya analysis vizuri. Lakini kingine promotion. Mapromota wengi wanakimbia gharama ya kupromote show. Umeona bana, kwa wakikimbia hizo gharama Mwisho wa siku madhara yanakuja kurudi kwa msanii. Yeye anapata hasara ya hela tu, lakini msanii anapata hasara ya kujisafisha jina lake kurudi katika level ambayo anaweza kufanya biashara sehemu zingine. Ukionekana kama umefanya show sehemu moja hakuna watu, mashabiki wanaweza kuambukizana, ukajikuta kila nchi unayoenda watu hawaendi. So that is kwa makosa ni ya mapromota.
Sawa, Baba Levo, tarehe siku mbili nyuma uliposti tumekubaliana tarehe 12 kila mtu aje na tuzo warehouse tumrudishie Marioo tuzo alizonyimwa. Miezi kadhaa hivi kuna kipindi ulikuwa kama unamwataka kwamba ni msanii ambaye hakupaswa kuchukua tuzo, ni msanii ambaye anajiona mkubwa lakini bado hajawa mkubwa. Lakini hii hapo umekuja ume appreciate. Labda kitu gani cha tofauti umekiona dogo ame pull up
Mwaka jana tuzo za mwaka jana za mwezi ule wa 3 si wa 4 ndio niliongea hayo maneno kwa Marioo, ambayo ilikuwa tunazungumzia kazi zake alizofanya mwaka juzi. Lakini mwaka 2022 Marioo amefanya vizuri sana, na mimi nilikuwa moja kati ya majaji katika tuzo hizi za BASATA ya TMA, na kiuhalisia ukiwa jaji unakuwa hauna maamuzi ya moja kwa moja, kwa sababu majaji mko wengi, mko zaidi ya 20.
TMA.
Kila mtu anafanya judgment yake na kila mtu anapiga kura kwa siri. So nadhani ukiangalia hizi tuzo utakuta hazina kelele sana kama zile zilizopita. Umeona bana, utakuta ni kategori 2 au 1 au 3 ambazo zina kelele. Ni kwa sababu BASATA baada ya kuwasema kwenye mitandao, kuwasema, walinipa jukumu pia sasa la kusema Baba Levo, kuna mahala unaona paka hapako sawa, na sisi tumeona hoja zako ni za msingi. Mimi namkubali sana yule mzee Mapana, hakupanic, alionyesha kama sasa we pale ambapo unaona pako hovyo, nenda humu ndani kafanye kazi ya serikali kuhakikisha mnarekebisha sehemu ambapo hapako sawa. Ukiangalia hizo tuzo zilizotoka, niulize swali, tuzo gani ina malalamiko? Na nitakujibu hapa hapa. Umeona bana, tuzo pekee ambayo ilikuwa iko 50-50 ni tuzo ya msanii bora wa mwaka ambayo alichukua Harmonize.
Sawa, watu
Umeona bana, ile tuzo kwa upande wangu mimi nilimpigia kura Marioo kwa sababu niliamini kwamba amefanya kazi nyingi, na ndio maana tuzo ya producer bora wa Bongo Flava alipewa Aba. Sasa ukimnyima Marioo tuzo ya msanii bora wa kiume, Aba anachukua tuzo kama producer alomproduce nani? Kwa sababu karibia asilimia kubwa ya ngoma ambazo alifanya Aba ni za Marioo. Nadhani unanielewa. Ndio maana tukampa tuzo Aba producer bora wa Bongo Flava kwa sababu tulikuwa tumempa Marioo msanii bora wa kiume. Kwa hiyo Aba alikuwa anaenda kifua mbele kama mimi nimemproduce msanii bora wa kiume, that's why nimechukua producer bora wa Bongo Flava.
So kwa upande wako
So ulivyomnyima pale unakanganya.
Baba Levo, ni kweli kwamba wasanii ambao walihusika kufanya muziki wa amapiano walikuwa cancelled moja kwa moja kwenye zile nomination ambazo walikuwa wanashiriki, ndio maana Marioo akakosa baadhi ya tuzo kwenye vipengele vyake?
Ukienda kwenye tuzo inasema wimbo bora wa Bongo Flava, alafu kuna mtu ameimba amapiano. Japokuwa Bongo Flava unajua bado tunajitafuta sana. Ukisikia nyimbo kama Zuena Diamond unasema hii ndio Bongo Flava sasa. Lakini tumekuwa tunatohoa kutoka kwenye miziki mingine, lakini kiuhalisia kama kwenye hilo shindano kuna mtu ambaye ameimba ile Bongo Flava ambayo sisi tunaijua, au sio? Sio ya kutohoa tohoa, umechukua huku umechukua huku. Alikuwa na nafasi ya kuweza kuchukua huyo mtu. Na ukiangalia wimbo wa Mbosso huyu hapa ambao ulichukua wimbo bora wa Bongo Flava, unaangalia kabisa ni Bongo Flava kweli. Umeelewa vizuri? Ni tofauti na DX ambao kiuhalisia ina amapiano na South Africa ndani yake.
South Africa.
So that is. Lakini kingine cha msingi ambacho watu inabidi wajue ni kwamba kuna tuzo ambazo sisi wenyewe majaji tulipiga kura, lakini namna ambavyo zilienda kutangazwa pale zilitangazwa tofauti na ni chache kiuhalisia. Lakini pia ukiangalia hata tuzo ya director bora tulikubaliana kuifuta kwa sababu wale madirector kiuhalisia walikuwa hatuwezi kuwatangaza duniani kwamba hawa ndio madirector bora kwenye nchi yetu.
Alikuwepo Hanscana lakini.
Kwenye mle hakuwemo Hanscana, mdogo wangu, kasoma ile category,
Okay.
vipi kuhusu kolabo bora, Nitongoze na Naogopa kwa mtazamo wako?
hakuwemo Hanscana. Nitongoze na Naogopa, ukiangalia tunaangalia vitu vinne. Cha kwanza tunaangalia ngoma ilivyo hit numbers. Ukiangalia numbers za Nitongoze na Naogopa unagundua Naogopa haifiki kwenye hizo numbers. Tunaangalia muda.
Au sio bwana, surviving, namna ambavyo imesurvive ngoma. Umeona bado utagundua hilo, lakini ukiangalia kitu kingine utaangalia namna ngoma ilivyosambuka mtaani. Au sio bwana, kilivyo yani ilivyokamata kijiji. Utagundua Nitongoze imekamata kijiji zaidi. Au sio bwana? So kiuhalisia watu wengi walikuwa wanapenda Naogopa ipate nafasi, lakini Nitongoze is the best. Ilishinda Naogopa kila kitu. Hakuna sehemu ambapo Naogopa ilipenetrate. Hata kwenye video, ukiangalia video ya Nitongoze na Naogopa unagundua kuna utofauti.
Sawa, Baba Levo, ni ulipokeaje posti ya Professor J baada ya kuposti kwamba anaendelea vizuri na afya yake sasa hivi inaimarika?
Sawa, Baba Levo.
Professor J ni mtu ambaye hagombanagi na mtu. Mimi sijawahi kuona Professor J anagombana na mtu. Tulikuwa tunamuombea wakati anaumwa, tumemposti, tumemwombea kwa Mungu. So ukisikia Mungu amejibu maombi yenu, mnasema ishara Mungu ni mwema. Tunashukuru kwa kile ambacho kimetokea. Yes.
Sawa, Baba Levo, wewe ni mmoja kati ya watu ulikuwa unapinga sana mahusiano ya Marioo na Paula. Na ulishawahi kumshauri kabisa hadi Marioo kwamba hapo angalia, hii familia inaendekeza sana pesa kuliko hayo mahusiano yenyewe. Lakini kuna siku niliona ulikuwa live, ulikuwa na Marioo, lakini Marioo alikuwa na Paula, mlikuwa Insta live mnaongea. Ni tayari umesha appreciate mahusiano yao?
Maana ulimwaga sifa kidogo.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Ukimshauri mtu kwenye mahusiano akayakazania, mnaungana naye, mnaendelea. Kwa sababu sasa mnafanyaje? Ni mtu amesema hataki kuachana na huyo mtu ambaye yuko naye. So sio jukumu letu sisi kukomalia achana naye, achana naye, achana naye, hapana. So kama mtu amependana, unawapa nafasi waendelee. Wakivurugana, utakuja huku utasema nilikwambia, sio nilijua. Maana uswahili na unafiki ni kwamba hii nilijua tu. Kama ulijua mbona ukusema? Mimi nitamwambia nilikuambia, haukunisikiliza. So kwa sasa hivi Marioo anaonekana na Paula ni kama ni wapenzi wako katika mambo ya raha duniani. So tumeungana nao na tarehe 12 tutakuwa pale. Tumekubaliana kwamba, nimekubaliana na Marioo kwamba tutazima kila kitu. Hakuna msanii, hakuna chama, hakuna nini kitakacho penetrate siku ya tarehe 12. Viongozi wote wa vyama, wasanii wote Tanzania na nje ya Tanzania, mabenki yote, kila mtu atakusanyika pale warehouse kwa ajili ya kwenda kusikiliza mziki wa fundi mziki Marioo.
Balevo,
Utakuwepo?
Nitakuwepo pale.
kuna watu ambao wamemwona jana Kajala akiwa nyumbani kwa Marioo.
Ni mama mkwe wake, kina ubaya gani?
Watu wameichukulia kama Kitanzania ama kimaadili ya Kiafrika sio sawa. Kwa upande wako unaionaje ile?
Sio sawa vipi Kajala kwenda kwa Marioo kama kweli Marioo ana mahusiano na Paula? Si mama mkwe, anaenda kule anapika maharage, wanakula, maisha yanaendelea. Ina ubaya gani? Hamtaki aende. Kajala unamjua vizuri, kwa mtoto wake lazima aende akachunguze humo ndani, je, hakuna kisunga ununi? Yuko sawa.
Bana Baba Levo.
Mimi nashukuru sana jamani.
Baba Levo, shukrani sana bana.
Sawa.